Wizara yetu ya Elimu pamoja na Michezo, katibu wetu mkuu Profesa Carol Nombo na manaibu katibu wakuu Profesa Mdoe na Dr. Rezumula, makatibu wakuu wote mlioko hapa, viongozi wote mlioko hapa, naomba tu niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba niseme asante sana kwa kukubali kutenga muda kuja leo kusimamia maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Nakumbuka nilisoma zamani mahali, nadhani aliandika Mwalimu Nyerere, alimwambia Malecela alienda kumwona Butiama akaambia, Mr. President, I will not take no for an answer. Singethubutu kusema no kama ungesema usingekuja Mheshimiwa Rais, lakini tungesononeka sana. Kwa hiyo umekuja hapa umetuheshimisha sana na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na naomba nikushukuru kwa kazi kubwa unazofanya, ni mengi katika elimu. Lakini ngoja nitaje kwenye baraza hili, na bahati nzuri umeona mwenyewe. Wakati tunakuletea maombi ya fedha ulipitisha Mheshimiwa Rais. Leo umetuheshimisha, umetembelea kiwanda chetu. Hili eneo hili liko protected. Watu hawaruhusiwi kuingia humu ndani hivi hivi. Wanaingia watu ambao wako vetted. Kwa leo umeenda mwenyewe Mheshimiwa Rais, umeona mitambo ile ya tangu mwanzoni ambayo tumekuwa tukiitumia na mitambo ambayo uliidhinisha inunuliwe, ambayo inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais, umeendeleza ule utamaduni wa kututeulia viongozi mahiri sana, wazuri sana kuendesha Baraza la Mitihani. Wewe mwenyewe umemuona mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani hapa. Anafanya kazi nzuri kama ulivyoagiza, naamini hata kuangusha. Na mwenyekiti wake Profesa Anangisye William yuko hapa, ambao uliwateua kwa ajili ya kusimamia baraza letu hili, wanafanya kazi nzuri sana pamoja na timu yote ya Baraza la Mitihani. Mheshimiwa Rais, kingine ambacho watu hawajui na nikiseme ni kwamba wakati ulivyosema kwamba umeondoa ada ya mitihani, kuna watu wanadhani manake mitihani inafanyika bila gharama. Ukweli ni kwamba umehamisha jukumu la kulipia gharama ya mitihani, umelirudisha kwenye serikali kuu. Na kwa kweli hazina wamekuwa wakituletea fedha kwa ajili ya kuendesha mitihani badala ya sisi kukimbizana na wazazi walipe ile ada kwa ajili ya kufanya mitihani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Baadhi ya watu wanasema ni kiwango kidogo sana, lakini sisi na waheshimiwa wabunge mnajua wako watu waliacha shule kwa sababu ya fedha hizo tunazodhani ni fedha kidogo. Kwa hiyo umetusaidia sana na kuhakikisha kwamba baraza bado linapata fedha za kuendesha mitihani na linafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, ni miaka 50 ya kazi nzuri iliyotukuka ya Baraza la Mitihani. Kabla sijasema zaidi, naomba niwatambue baadhi ya mawaziri walioweza kufika hapa, waliofanya kazi kubwa kuliendeleza baraza hili. Kwanza, kwa heshima kubwa sana na pekee nimtambue Mheshimiwa Nicholas Kuhanga. Naomba tu usimame. Mheshimiwa Nicholas Kuhanga alikuwa ni waziri wa elimu ya taifa chini ya Mwalimu Julius Nyerere. Lakini sio hivyo tu, alikuja kuwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa baraza hili la mitihani la Tanzania. Na labda kingine cha ziada, pamoja na wahi kukaa, alikuwa ni scout mkuu Tanzania. Kwa yote hayo tunakupongeza na tunafurahi sana kukuona Mheshimiwa Kuhanga. Lakini vile vile tuna Mheshimiwa Margaret Sitta, naye alikuwa waziri wa elimu kwa wakati wake, wamefanya kazi kubwa. Tuna Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, wamefanya kazi kubwa nzuri, na Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Katika kutambulisha watendaji, kuna mtendaji mmoja hapa nataka hakutambulishwa, naomba asimame, Paul Gandi. Yeye ni kati ya wale wakongwe kabisa waliosimamia baraza hili kipindi hicho. Ni zamani mpaka tumeanza kukusahau, lakini tunafurahi sana kukuona umetujoin hapa pamoja na wote. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, na napenda kuwapongeza wote waliofanya kazi hii nzuri ya kuendeleza baraza. Baraza hili limekuwa chujio. Nani anaenda chuo kikuu, nani anaruhusiwa kwenda chuo gani kwenda kusoma nini, na hatimaye nani anaweza kapata ajira serikalini. Na kwa sababu leo nataka niokoe muda kwa ajili yako Mheshimiwa Rais, niseme tu nchi duniani katika historia zilianza kupiga hatua zilivyoanza kutambua uwezo na juhudi za watu ili kuwapa nafasi za utendaji. Na chujio hili la baraza la mitihani, hata kama lina mapungufu, kwa sababu mitihani ni njia pekee tunaweza kuitumia Lakini it's not an ideal. Ideal situation ni vigumu sana kuipata. Limetusaidia kupata nguvu kazi ya serikali na watendaji wa serikali. Takriban wote humu tumefanya mitihani na baraza la mitihani, tukaweza kwenda kidato cha kwanza, kaenda kidato cha sita, wengine vyuo vikuu, wengine kusoma diploma. Wengi wako serikalini kwa sababu baraza hili limefanya kazi nzuri. Nchi ambazo zilianza kutumia utaratibu kama huu, China mapema sana, kwa kuhakikisha kwamba watu wanakaa na kufanya mitihani ili waajiriwe wakiitwa mandarini. Baadaye Europe wakafanya hivyo. Zilikuwa ndio nchi zilizoanza kupiga hatua kwa kasi, kwa sababu sekta ya umma ilikuwa inahudumiwa na watu kwa kweli wenye uwezo, na njia mojawapo ya kupima uwezo huo ni kuhakikisha kwamba unapita katika chujio kama hili la baraza la mitihani. Kwa hilo wamelifanya kwa weledi mkubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli mkubwa sana. Naomba tu tuwapigie makofi baraza hili na kuwapongeza. Mtu anaweza akasema tutasemaje wamefanya kwa umahiri wakati nilisikika nikipiga kelele sana kuhusu wizi wa mitihani. Na nilipiga kelele sana Mheshimiwa Rais, na nikawa mkali mkali sana. Naomba nieleze nini kilikuwa kinatokea. Mpaka hapa tunapozungumza, katika maeneo yote hapa Afrika, katika sehemu ambazo bado mitihani inaendeshwa vizuri na wizi ni mdogo sana, ni hapa Tanzania Mheshimiwa Rais. Kwa hakika kuna kipindi nyuma kidogo kulionekana dalili za mtihani kuvuja kutoka katika majengo haya. Hali ikadhibitiwa. Kilichokuwa kinatokea tukaamua kukemea kwa kuamini kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta, ni tabia ya wizi wa kitaasisi wa mitihani. Kinachotokea, na nitatoa mfano mmoja wa shule, na sio shule binafsi tu, hata shule za umma. Lakini shule moja ina collude na baadhi ya maofisa, mtihani unafunguliwa mkoa mwingine kabisa, unaonekana, unapigwa picha, unafungwa tena, lakini unatumwa mkoa tofauti kwenye shule tofauti, kiasi kwamba wakiuona ule mtihani nyie wenyewe hamwezi kujua wanafunzi wamefundishwa ule mtihani. Ni wachache sana wamefanya hivyo, lakini kwa kweli baraza hili tukishirikiana na kamati za mitihani za mikoa na viongozi waliowateua wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wameweza kufanya kazi kubwa sana na kudhibiti. Sasa hivi mtihani uliofanyika sasa hivi hatuoni, tumeona majaribio, labda niseme yamefanyika majaribio ya wizi kama huo, lakini yote ambayo tunafahamu hayajafanikiwa Mheshimiwa Rais. Na sisi tumekuwa wakali. Tumekuwa wakali si kwa sababu wizi ni mkubwa sana, ni kwa sababu tunadhani utamaduni huu utatupotezea. Wizi huu hauwatendei haki wanaofanya mtihani wenyewe kwa kutumia akili na maarifa yao waliofundishwa darasani na waliojisomea wenyewe. Si haki kwa sababu tunafundisha watoto njia potofu za uadilifu kwamba unaweza ukaiba mtihani alafu ukafaulu, na itatuletea watendaji ambao hawana weledi. Kwa hiyo tumekuwa wakali kidogo Mheshimiwa Rais, nilikutumia ripoti wakati fulani. Napenda kuhakikisha kwamba kwa ndani ya baraza hili bado hatuna ushahidi kwamba mtihani umeliki humu ndani, lakini hatufumbi macho, tunaendelea kuangaza. Humu ndani tuna kitengo kimechanganya watu wa aina mbalimbali, wanamulika usiku na mchana, wanafuatilia. Sasa niseme tena, wowote wanaojaribu kuiba mitihani hasa kwa mfumo wa kitaasisi, organized crime, hapana shaka tutawakamateni tu. Baraza lina mtindo wa kupata taarifa nyingi sana. Utakuwa unaiba mitihani hiyo na mtu, lakini mtu huyo huyo atatuletea taarifa. Tutaendelea kuwa macho Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba huko hatutaweza kufika. Mwisho Mheshimiwa Rais, niongelezee kidogo kuhusu mageuzi ya elimu. Ingekuwa vizuri na siku moja, kwa sababu tumekubaliana tutakuomba baada ya tafsiri ya Kiingereza zile sera, tutakuomba uje uzindue rasmi Mheshimiwa Rais. Tueleze yale makubwa ambayo mengine yameelezwa humu kwa ajili ya kuzindua rasmi sera hii ambayo tunaanza kuitekeleza mwaka huu unaokuja kuanzia Januari. La kwanza nikumbushie tu maelekezo yako Mheshimiwa Rais ambayo tuliyatekeleza. Ulisema na uliahidi bungeni tutafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 kwa lengo la kuboresha. Sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ilitungwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini usimamizi alikuwa Waziri Dr. Shukuru Kawambwa, yuko hapa. Na tulivyoipitia tuligundua yako mambo chungu mzima na uliidhinisha tuyatekeleze. Yalikuwa hayajatekelezwa. Utekelezaji wake unahitaji ujasiri mkubwa na mipango thabiti. Ni rahisi mtu kuingia uoga, lakini ulisema, nakumbuka mara ya mwisho tulikuja kukuona na timu yetu, ulitusikiliza ukasema sasa mtaanza kuja hapa Kuanza kusema fedha, lakini ukasema haya mambo ni mazuri na Watanzania wasikie, nendeni mkatekeleze, nitasimama na nyie. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Katika hilo ufanyaji wa mitihani nao kama alivyosema mtendaji utaangaliwa zaidi. Mengi amezungumza Dr. Saidi Ali Mohamed. Lakini moja, kuna mafunzo ya amali ambayo tumekubaliana mtu akiingia kidato cha kwanza akifika form 4 atapata kile cheti ambacho watu wanakiita cheti cha VETA. Ukienda mafunzo ya amali na cheti cha form 4. Sasa mitihani ya vyeti hivyo vinavyoitwa vya VETA ambavyo vinatolewa na NACTVET inaenda kwa utaratibu ambao ni tofauti na Baraza la Mitihani. Kazi iliyoko mbele yetu Mheshimiwa Rais, tutaainisha juhudi hizi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kutekeleza mafunzo ya amali. Tutaanza kidogo sana, halafu tutaongeza kasi huko mbele ya safari. Baada ya kusema haya Mheshimiwa Rais, na sitaki kuweka sana, watu wana hamu ya kusikiliza wewe, nitaomba nifanye mambo matatu. Moja, kuna zawadi moja nitaishika hapa nikuonyeshe tu Mheshimiwa Rais, wasaidizi wako watakuletea. Pili, tuna kitabu nitakuomba nikukabidhi pale kwenye podium yako ya kuongelea. Ni kitabu kinachoelezea historia ya Baraza la Mitihani Tanzania, ndio tutakuomba ukizindue rasmi kwa kukipokea. Alafu tatu, kwa heshima kubwa na taadhima, nitakuomba uzungumze na hadhara hii na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kabla hajanyanyuka, naomba ile zawadi nyingine hapa niishike tu hapa nimuonyeshe Rais, imeandaliwa na Baraza la Mitihani la Tanzania.
Naam, hiyo ndiyo zawadi ya kwanza. Profesa anaigeuza, ndani yake kuna picha. Makofi mengi sana.
Hii Mheshimiwa Rais, tutaomba tuwasilishe rasmi ofisini kwako. Baada hapo Mheshimiwa Rais, nakuomba sasa, nitakuja pale kwenye podium kukuomba ushike kile kitabu kwa ajili ya kuzindua, alafu uongee na Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante Brass Band, naomba tujiandae kwa ajili ya fanfare. Kuna kitabu cha kumbukumbu atakabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara baada ya kukabidhiwa ndiyo atazungumza na hafla hii. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania Dr. Saidi Ali Mohamed anaitwa kusogea pale. Waziri wa Elimu Profesa Mkenda. Hivyo ni vitabu vya kumbukumbu ya miaka 50. Na makofi mengi kwake fanfare amekabidhiwa Mheshimiwa Rais.